Naam, shukran sana Jamiu Kiboi kwa taarifa hiyo. Profesa Magoha anasema kwamba walaumiwe wazazi. Je, unasema nini? Kwenye Twitter ni @KUTV Kenya na kwenye Facebook ni KUTV Kenya. Tukisonga mbele ni kuwa kufuatia matokeo duni ya mitihani ya kitaifa, Gavana wa Garissa Ali Korane ameunda jopo kazi maalum ambalo inafaa kuchunguza chanzo cha matokeo hayo duni. Gavana huyo alipokea ripoti ambayo ilidhihirisha kuwa watoto wanaofaa kuwa shuleni takriban asilimia 60 katika shule za msingi na asilimia 92 katika shule za upili hawako shuleni. Kulingana na mwenyekiti wa jopo kazi hilo Abdullahi Abdi, mapendekezo walioyatoa ni kuwa kuwe na kampeni katika kaunti hiyo ya kuhamasisha wazazi kuwapeleka wanao shuleni.
Jumanne wiki hii Ali Korane alipokea ripoti iliyodhihirisha kuwa wanafunzi wanaofaa kuwa shuleni takriban asilimia 60 katika shule ya msingi na asilimia 92 katika shule za upili hawako shuleni. Mwenyekiti wa jopo kazi hilo maalum Abdullahi Ali alisema kuwa idadi kubwa ya watoto wanaofaa kuwa shuleni katika viwango vya shule ya msingi na upili hawako shuleni.
We found that 68.88% of those children who should be in primary and 92.19% of those who should be in secondary are out of school. That's the findings on our challenge.
Gavana wa Garissa Ali Korane alisema kuwa ripoti hiyo ilidhihirisha kwamba kulikuwa na upungufu wa walimu, miundombinu ya masomo na matatizo mengine kama sababu kuu ya kaunti ya Garissa kukosa kufuzu katika mitihani kuu.
So we're happy that at least if this program is fast-tracked, then we are going to be the first pilot project in the whole country to benefit from this integration. And we will do our part.
Mapendekezo ambayo jopo kazi hilo maalum lilitoa ni kampeni za kuhamasisha wazazi kupeleka watoto wao shuleni na kufanya mpango wa shule za mabweni. Korane alisema kuwa serikali yake iko tayari kuunda mkutano na washikadau wote katika sekta ya elimu ili kujadili ripoti hiyo.
We are recommending to establish an strengthened intersectoral enrollment drive committee to coordinate campaign to increase enrollment and to carry out campaigns to bring more children to school, and designate all public primary schools with less than 100 learners as feeder schools that will feed those boarding primary.
Mwaka uliopita, wanafunzi waliokuwa na alama za juu nchini walikuwa na alama A, naye mwanafunzi aliyekuwa na alama za juu zaidi katika kaunti ya Garissa alikuwa na alama ya B ya kuongeza. Christine Kamau, KUTV.